Yep, bwana mambo vipi? Karibu sana mpenzi mdau na mfuatiliaji wa chaneli hii. Tunao taarifa leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024, lakini taarifa hii ilitoka tangu tarehe 2. Sasa taarifa hii ni kuhusu fursa za Samia Scholarship kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Ni taarifa kuhusu fursa za Samia Scholarship kwa mwaka 2024 2025. Utangulizi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatangaza programu ya ufadhili iitwayo Samia Scholarship kwa masomo ya shahada ya kwanza kwa wanafunzi waliopata ufaulu wa juu katika mitihani ya kidato cha sita mwaka 2024 inayoendeshwa na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA katika taasisi za sayansi yani PCB, PCM, PGM, CBG, CBA pamoja na PMC. Ufadhili wa Samia Scholarship utagharamia masomo ya elimu ya juu kwa wanafunzi hao ambao wamepata udahili katika fani za teknolojia, uhandisi, hisabati na tiba kwa kuzingatia mwongozo unaotolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu yani HESLB, ambayo inasimamia utekelezaji wa scholarship hizi. Mwongozo huo unapatikana katika website ya HESLB yani www.hesb.go.tz. Sifa za kupata ufadhili. Moja, ufadhili huu utatolewa kwa wahitimu wa kidato cha sita wenye sifa zifuatazo: moja, awe Mtanzania. Mbili, awe na ufaulu wa juu kwenye mitihani ya taifa ya kidato cha sita mwaka 2024 inayoendeshwa na NECTA katika taasisi za sayansi zilizotajwa. Namba tatu, awe amepata udahili katika chuo cha elimu ya juu hapa nchini kinachotambuliwa na serikali katika programu za sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati na tiba ambazo zimetajwa katika kundi la kwanza, yani cluster 1, katika mwongozo wa utoaji mikopo wa Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa mwaka 2024-2025 unaopatikana kupitia website ya www.hesb.go.tz. Namba 4, awe ameomba ufadhili kwa usahihi kwa njia iliyoelekezwa. Maeneo ya ufadhili. Ufadhili utazingatia viwango vya miongozo ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu ya kugharamia maeneo yafuatayo: A. Ada ya mafunzo. B. Posho ya chakula na malazi. C. Posho ya vitabu na viandikwa. D. Mahitaji maalum ya vitivo. E. Mafunzo kwa vitendo. F. Utafiti. G. Vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na H ni bima ya afya. Muda wa ufadhili. Wanafunzi watakaofadhiliwa watagharamiwa kati ya miaka 3 hadi miaka 5 kulingana na programu husika walizodahiliwa. Namba 5, utaratibu wa kuomba udahili. Samia Scholarships yatawasilishwa Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa njia ya mtandao, yani kupitia website ya olas.hesb.go.tz ndani ya siku 29 kuanzia Agosti 8, 2024 hadi Agosti 31, 2024. Wanafunzi watakaoruhusiwa kuomba ni wale ambao orodha yao imetangazwa katika website hiyo ya www.hesb.go.tz. Namba 6, wajibu masharti ya ufadhili. Mwanafunzi atakayepata ufadhili wa Samia Scholarship atawajibika kuzingatia mambo yafuatayo. A. Anapaswa kusoma, kuelewa na kusaini mkataba wa makubaliano ya ufadhili wa masomo kati yake na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. B. Anapaswa kuwa na akaunti ya benki kwa ajili ya fedha atakazolipwa moja kwa moja. C. Mnufaika hataruhusiwa kubadilisha programu ya masomo aliyopata ufadhili bila barua ya idhini ya maandishi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. D. Mnufaika hataruhusiwa kuahirisha masomo isipokuwa kwa sababu za kiafya na kuthibitishwa na chuo husika. E. Ikiwa mnufaika ataghairi fursa ya ufadhili, atapaswa kuwasilisha taarifa ya maandishi kwa Bodi ya Mikopo kupitia chuo chake alichodahiliwa na kujisajili. F. Iwapo kiwango cha ufaulu kwa mnufaika kitashuka chini ya GPA 3.8 katika mwaka wa masomo, ufadhili utasitishwa. G. Mnufaika anapaswa kujisajili katika mfumo wa usimamizi wa wanafunzi yani Student Management System unaopatikana kupitia website ya scholarship.moe.go.tz. Muhimu kuzingatia, ufadhili huu ni wa 100% ambao kikomo chake kitazingatia miongozo ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Orodha ya majina ya wanafunzi husika inapatikana kupitia website ya www.moe.go.tz. Hii ni website ya Wizara ya Elimu, lakini pia inapatikana kwenye website ya Bodi ya Mikopo yani www.hesb.go.tz. Tangazo hili limetolewa na Mkurugenzi Mtendaji Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu Ijumaa Agosti 2, 2024.
Kwa hiyo kama unahitaji majina haya ili kuweza kujua kama jina lako limo ndani ya majina hayo, uanze haraka siku ya leo kuanza kuomba maombi hayo. Basi tunayo list ya majina yote, unaweza kutu DM kupitia WhatsApp namba yetu, nasi tutakutumia free bila tatizo lolote. Kazi yetu ni moja, kukusogezea taarifa njema na zinazohusu elimu kwa wakati maalum, na endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Asante.